Unaweza kuniambia siri ya mafanikio yako kucheka na kutabasamu?
Nafurahi sana sababu maneno anaongea ndugu yangu ananichekesha sana.
Hebu tujaribu kushare hiyo furaha yako uliokuwa nayo. Ni furaha gani inayokufanya mpaka ufurahi kiasi hicho?
Mi furaha yangu na mechi nimeshaiona mpaka sasa hivi.
Mechi gani unaizungumzia hii?
Ya tarehe 23.
Wewe ni timu gani kwanza?
Mimi ni mnyama.
Ni Simba.
Simba damu, Simba lialia.
Baada ya Simba kufanya vizuri kimataifa, naona sasa Simba mnajimwamba fai, mnatoka sasa kule ambapo mlipokuwa mmejificha kuonekana kwamba mpo. Tulikuwa tuwaoni.
Sisi kaida yetu kule. Kule si ndo nyumbani.
Wapi huko?
Kule klabu bingwa kule ndo nyumbani kwetu sisi.
Maisha yale yameshazoea yale.
Yani si tusemaje kama chai na mkate.
Kimataifa hiyo.
Kama chai na mkate.
Ukiuloweka tu.
Yani ndio hivyo hivyo utaona uleweke usioleweke hata hauna papala.
Lazima utepete.
Lazima utepete.
Unaenda kucheza na jirani yako, mtani wako, ndugu yako, kaka yako. Yaani nenda nikasema kivyo vyote vile Yanga. Huu mchezo kwanza unautazama vipi?
Mimi nimekwambia mara kwanza mchezo nishauona. Yanga kashakufa.
Yanga kafa.
Ya.
Kivyo vyote vile.
Yaani kashakufa. Goli 3.
Leo majira saa 8 Yanga amepangiwa kucheza na klabu ya African kutoka kule nchini Tunisia. Waarabu hawa
Na wajua hao jamaa, sio watu wazuri hao.
walimfanya vibaya Kipanga.
Yaani ile wenyewe wanalielewa.
Walimpiga wiki.
Sasa yeye kama yeye mwenzake kala 7, yeye ajiandae na kula zaidi ya 7.
Yanga ajiandae
Ajiandae tena abebe na kapu kabisa la kubebea la magoli.
la magoli. Lakini mpira unadunda bwana.
Unadunda na siku zote mpira unadunda.
Lakini sio kwenye tope.
Sio kwenye tope.
Yanga anakufa.
Atoki. Mtoto mdogo bado sana. Atoki, atoki, atoki.
Tarehe 23 hiyo. Hivyo vyote vile.
Yaani nakwambia iwe mvua iwe jua atoki.
Umechukua sasa slogan yao sasa Yanga, iwe mvua iwe jua.
Yaani nakwambia vipi? Si walichukua tawali walisema mwisho wa siku sio umetoka wao. Jua. Yule jamaa atoki, lakini mwisho wa siku katoka yeye.
Lakini
Sasa sisi tuna sasa hii salamu na kutuma.
kaaga mashindano.
Nakwambia.
Nikamwambia nani?
Kuna msemaji wao nani huyu?
Afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe.
Afisa habari nani huyu anamuita huyu mtoto mdogo? Ali Kamwe, kamwambie tunamhitaji tena aongee. Kila alichoongea Klaus, mwambie aongee tena.
Aongee kwamba
Kwamba si kuhamasisha watu kuja uwanjani ndio ucheze mpira. Mwambie azipange vizuri karata zake na apange vizuri kamati yake. Kuja watu kujazana sio ndo timu yako kushinda.
Ali Kamwe sio kocha, lakini yeye hawezi kupanga kikosi.
Sasa kwa nini aliongea maneno kama yeye kocha?
Tumuulize yeye sasa.
Sasa muulize. Yeye asipange kumokota mashabiki wengi kwamba ndo kushinda, kitu kama hicho kipo.
Waligawa hadi tiketi za bure.
Mimi sijui hilo swala kama ligati kiliza bure alifanya mwenyewe.
Lakini mwisho wa siku
Kimeonekana.
neno lako moja kuelekea katika mchezo huo wa tarehe 23.
Mimi nimeshakwambia ndugu yangu, Yanga hatoki. Yanga hatoki.
Kivyo vyote vile.
Yaani iwe mvua iwe jua, Yanga hatoki.
Iwe jua iwe mvua.
Yanga hatoki.
Kivyo vyote.
Na nakwambia mimi nipo hapa na akitoka njoo.